Na tuketi tafadhali. Mungu ni mwema siku zote na siku zote. Na ndio mjue hii si mara ya kwanza ya kuingia kwa SDA. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Si sasa nimethibitisha. Nilikuwa naeleza Elder Sagini nilienda Karura SDA recently last year, akaniambia alikuwa huko, akanikumbusha tulikuwa na yeye. Yeah. Leo ni furaha yangu kuwa hapa kwa kanisa hili la Noonkopir. I don't know whether that is the correct pronunciation.
Yes.
Na nimejulishwa leo hiyo ndio jina kamili ya Kitengela.
Yes.
Kitengela ni ya juzi juzi.
Yes.
Furaha yangu ni kuona hamuko wengi sana, lakini bidii mko nayo.
Amen.
Kama ni mwaka mmoja na mko mahali mko, bidii mko nayo na pia baraka mko nayo.
Amen.
Na najua ile kazi imetuleta tutamaliza.
Amen.
Na vile nimesikia neno ya leo, tumejulishwa juu ya hekalu ngapi? Tatu. Hekalu hili, mwili wako na nyumba yako.
Amen.
Sasa nalinganisha nyumba yako na uhai wetu hapa duniani. Kujijengea makao sio tu makao yako unakaa, ni pia kujenga nchi yetu. Si nchi yetu ndio makao yetu tukiwa wote?
Yes.
Na kwa hivyo mimi ningependa kusema vile nimesikia hiyo neno, tuko na jukumu la hekalu zote tatu. Leo hii tutajaribu tuwezavyo kuendeleza hii mpango mko nayo ya kujenga hekalu ya Mungu, na tutaendeleza mbinu zetu kujijenga kila mtu hekalu yake yeye mwenyewe, mwili wake. Hiyo ingine ya tatu ni kazi yetu zote tukiwa pamoja, sababu nchi haiwezi jengwa na mtu mmoja, hata kijiji, sababu kijiji si ni part ya nchi. Mwanzo wa nchi ni familia zetu, kijiji yetu au community yetu, alafu sasa nchi yote na ulimwengu wote. Hiyo bidii ya kujenga makao yetu ile tunakaa kama familia, kama community, kama nchi, hiyo ni kazi ya kila mtu. Na najua tunaomba kila siku ya kwamba Mungu atusaidie tuboreshe maisha yetu, tuboreshe nchi yetu, ndivyo hata maisha yetu iendelee kuboreka. Nilikuwa naangalia news nikija hapa, nikifungua simu nimeona mahali nyingi gari zimesombwa na maji. Hiyo ni kusema iko watu tumepoteza, iko mali imepotea. Rafiki yangu mmoja aliniandikia text asubuhi na mapema, akaniambia hakufika nyumbani, na ni hapa South C. Maji ilikuwa mingi, hangeendelea. Ameomba mahali ya kulala na ni rafiki yake amemjulisha ni wapi hapo karibu anaweza enda. Akaenda kwa watu hawajuani, lakini wanajuana na rafiki yake, akalala hapo. Rafiki mwingine karibu na mahali naishi, wako chini kidogo, nyumba zimeingia maji, wameharibiwa mali. Wale walikuwa wanaishi nyumba za chini, iliwabidi kuamka usiku na kuhama. Hawangehamisha vitu, vitu vimeharibika. Maji ni baraka na ni sisi tumeomba, sababu kulikuwa na kiangazi na watu wakakufa njaa, wengine wakafinywa sana na njaa. Na hata wa sasa hiyo njaa haijaenda, sababu haiwezi kwenda na mvua ya kwanza. Inaenda ukikaa kidogo, chakula ikianza kumea. Ni kuonyesha tuko na kazi kubwa ya kujenga, sio hekalu ya Mungu peke yake, lakini hekalu zote tatu, na sana sana ile tunakaa zote na nchi. Sababu tumepatiwa nafasi nzuri, Nchi ni nzuri, watu ni wenye bidii, mali ni nyingi, lakini mali inatumika vibaya na wachache. Wamesahau ile kazi waliomba ya kuendeleza mipango ya maendeleo. Wamejaza mifuko na ndio unaona Nairobi tukisombwa na mafuriko kila wakati. Inatakiwa tuwe tumechimbua mitaro ya kutosha ya maji. Pengine hapa Kitengela tungekuwa na damu ya kuchukua maji wakati wa mvua, sababu tunasombwa leo, kesho ni kiangazi. Na hiyo maji ingetumika kwa mambo nyingi, kwa mifugo, kwa kulima, hata kwa kazi zingine zetu. Kwa hivyo tuendelee na hizo kazi tatu tumeambiwa: kujenga hekalu ya Mungu, na ni kama hii, kujijenga sisi wenyewe tukijua sisi ni hekalu, na kuendelea za kujenga ya nchi. Je, kila mtu atachangia vipi? Utachangia tu kwa uwezo wako. Hata hiyo mchango tumekuja, kila mtu atachangia kwa uwezo wake. Si kukubali kuja eti sababu niko na pesa. Hata nilimwambia Elda na dada yangu hapa Jane, wakati huu ni mbaya, sisikii kama iko nafasi kubwa. Wakaniambia kubali tu, vile utakuwa ndivyo utakuja. Na nikaona ni kweli, sababu hata kwa Biblia iko yule mama alipeleka hela ngapi? Na akasemekana ametoa nyingi, sababu ametoa kwa roho safi na ametoa yote ile alikuwa nayo. Kwa hivyo tuko hapa sababu tunapenda kuendeleza kazi ya Mungu, si vile tuko na pesa. Na mshindano sio wa pesa, mashindano ni ya roho ya kujitolea kufanya kazi za Mungu. Kuwa na roho ya kujitolea hata kujenga nchi yako. Sio lazima uwe mwanasiasa kama mimi, wale tunaomba viti, sio lazima kila mtu asimame kuomba kiti, lakini iko mchango wa kila mtu. Unaweza toa kura yako kupigia wale unaona wako na roho ya utu na wanafuata sheria na watasimamia haki ya kila mtu. Unaweza julisha mwenzako ya kwamba tusitegemee pesa, tusitegemee zawadi, tutegemee vitendo ya kila mtu, na ndivyo tuweze kuboresha nchi. Najua kwa kila kanisa, hata hapa, kila wakati mkikutana mnaombea nchi yetu. Lakini tunaambiwa maombi bila imani ni bure. Kwa hivyo vitendo vyetu viambatane na maombi yetu. Kama tunataka kuboresha nchi, jiulize ni wapi tumekosea, ni nini tunataka kuboresha. Na sana sana Kenya hii naona ile tumekosa ni uongozi wenye uadilifu, uongozi wa kuwajibika na kazi za watu. Hata hii kazi ya kanisa ikikosa viongozi wa kuwajibika, tutachanga, lakini kanisa halitaendelea. Mimi nashukuru, naona vile mmeendelea kwa mwaka moja. Najua mko na viongozi wa kuwajibika na nyinyi ni watu wa kujitolea, na ndivyo tuko hapa leo. Sitaendelea sana, lakini nijitambulishe, niseme mimi ni kiongozi wa chama inaitwa People's Liberation Party, kwa kifupi PLP. Tulikuwa tunaitwa NARC Kenya, tukajirembesha na tukajipaka rangi, tukarenew vile nyumba ikizeeka unapaka paa yake rangi, tukatoka green, na si ati green ni mbaya, tukaenda kwa rangi ya purple. Na purple ni rangi ya matumaini. Tuliona tumefinyiliwa sana, tunahitaji matumaini, tukaenda kwa rangi ya purple. Pia nitangaze, mimi naomba nafasi ya kuwatumikia kama rais wa nchi hii. Nikiwa kwa muungano wa United Opposition, tumesimama na ndugu zangu wengine wanne, Tutashindana ndani ya nyumba ya United Opposition. Yule ataibuka mshindi ndiye atapeperusha bendera. Tumesema safari hii matakwa yetu kama wagombeaji ikae nyuma, matakwa ya nchi yetu na ya wananchi iwe mbele. Tunaomba zote tuwe watu wa kujitolea. Nitaingia huku mashinani kuongea juu ya chama siku ingine. Leo ni kujijulisha tu kwenu, kujitambulisha. Mkiona ninapita, mkiona Martha Karua, mnajua ni kiongozi wa PLP, People's Liberation Party. Mahali tunasema zote tuungane, tujikomboe. Ukombozi hauwezi kuja wa nchi kwa sababu ya kiongozi moja au mbili. Ni viongozi na wananchi wote, au wananchi walio wengi. Hata kanisa haiwezi ikajengwa na elders peke yao. Ni elders pamoja na washirika walio wengi, washirika wote au washirika walio wengi. Tuko hapa leo kuona ya kwamba tumeendeleza hii kazi tukiwa pamoja. Niko na wale tumekuja nao, wale walisaidia kuniita kwa hii S.D.A ni rafiki yangu huyu Jane Nyamboke ambaye tumesoma na yeye, ni dada yangu, ni wakili kama mimi. Hata kwa harusi yake ni mimi nilikuwa best maid. Kwa hivyo huyu ni dada yangu, na walipokuja na Elder Sagini, hata nikijaribu kusema ngojeeni kidogo, walinifinya wakasema hii lazima twende, utakuja tu vile utakuwa. Nitaendelea kuwatambulisha hao wengine shughuli zikiendelea. Naomba nirudishe mic tuendelee na shughuli. Asanteni na mbarikiwe. Lakini nisipeane bila ya kusema Pathfinders na hiyo group ingine ya wale wadogo Adventurers walimatch vizuri sana, tena uniform zao very nice. Kwaya nayo uniform very nice. Ladies, you are so smart. Karibu niende kupima. Tumejienjoy, asante.
Basi mnamwambiaje kiongozi? Amen, amen. Lakini kuna swali hakujibu. Kuna swali ambalo tulimuuliza, siri ya kutunza hekalu hii ni siri gani? Akipata nafasi si atatuelezea zaidi. Amen, amen. We thank God for that. Naomba sasa kwa mamlaka ambayo nimepatiwa na wazee wa kanisa hili tuweze kuingia moja kwa moja katika kukusanya fedha.